Kwa amani. Na ninashukuru kwa sababu bila amani hatuwezi kuwa na nchi. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, na sasa nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe Senator wa Lamu County ili na wewe aweze kuwakaribisha wale senators ama wale ambao wako ambao wanafanya nao kazi. Lakini kwa heshima yako Bishop, unikubalie, manake niko na kipaza sauti, niwatambue Mheshimiwa Julius Ndegwa. So, pole kidogo Senator. Mheshimiwa Julius Ndegwa nilikuwa nimemuona, huyu ndiye, mpigieni makofi Mheshimiwa Ndegwa, alikuwa mbunge hapa, naibu wa gavana. Francis Mugo, chairman wa Scrap Metal, mpigieni makofi, mnamjua alikuwa amesimama senator, na sijui kama kuna kiongozi mwingine ambaye nimeruka, lakini sote na wale wengine ambao waruka wataweza kutajwa. Kwa hayo mengi na machache, karibu senator, na naomba kwa wachungaji muombee nchi, sehemu hii yetu. Kuanzia mwaka juzi tumezidi kupoteza viongozi. Tumempoteza aliye county kuwa county commissioner Rono, tumempoteza Mwangi ambaye alikuwa ana familia hapa, na sasa tunamzika deputy governor. Mungu ana uwezo na shetani hana nguvu, na kama ako na nguvu basi angelikuwa amechukua ulimwengu, lakini shetani hana nguvu, na kila amtakaye mwenzio mabaya hupata shida yeye mwenyewe. Mungu awabariki.
Familia ya marehemu Raphael Munyua ambaye ameweza kutangulia. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Riggy G, Governor wetu wa kaunti ya Lamu, Mheshimiwa Issa Abdalla Timamy, PS wetu wa Investments, Mrs. Governor, Her Excellency Mrs. Governor Issa Abdalla Timamy, wabunge wote ambao wameweza kujumuika hapa, Speaker of the County Assembly of Lamu, viongozi wa kanisa ambao pia ni miongoni mwetu wakiongozwa na mabishop na pastors wa madhehebu mbalimbali katika sehemu yetu ya kaunti ya Lamu, viongozi wote ambao wamekuja kujumuika katika hafla ya siku ya leo, wananchi waombolezaji wote, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao ni Waislamu, asalamu alaikum. Asante sana. Mimi ningependa nianze kwa kutoa risala zangu za rambirambi kwa familia ya marehemu Raphael Munyua ambaye ni deputy governor wetu. Niseme pole sana kwa familia nzima ikiongozwa na Stella pamoja na extended family. Niseme poleni sana kwa sababu ya kuondokewa na kiongozi ambayo tulimhenzi sana, kiongozi ambaye alikuwa anapenda sana maendeleo na umoja wa watu wa kaunti ya Lamu. Niseme tumeondokewa na kiongozi, na ninasema kwamba tuko pamoja na familia wakati huu ambao ni mgumu wa kuendeleza maombolezi ambayo tunayoendelea. Jana tulikuwa hapa na tukawa na ibada, kwa hivyo nitaongea tu mambo mawili, lakini kabla sijaongea ningependa Bishop uniruhusu niweze kukaribisha, niko na senators ambao pia wamekuja hapa, na pia niweze kukaribisha PS wetu wa investment ambaye pia ana represent national government hapa aweze kusalimia na kutoa pole zake. Karibu bwana PS.
Asante sana Senator. Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Governor of Lamu County, Mheshimiwa Issa Timamy, viongozi wote wamefika hapa, familia ya mwenda zake na waombelezaji wote, hamjambo. God is good and all the time. Yangu, Your Excellency, niko na waombelezaji, ningesema kusema maneno machache. Kwanza ni kusema kuondokewa na Deputy Governor ni pigo kubwa, sio tu kwa familia ya mwenda zake, bali kwangu na pia watu wa Lamu kwa jumla, na ameacha pengo kubwa.
Sio kwa familia peke yake ya mwenda zake, bali kwa kwangu na Lamu kwa jumla. Kwanza ningependa kuleta salamu kutoka kwa waziri wangu Salim Mvurya, ambaye alikuwa yeye alisomea tu hapa Mpeketoni na ametangamana na hii jamii ya Mpeketoni kwa mara mingi, na anasema Deputy Governor alikuwa rafiki yake sana, na analeta pole zake za dhati kwa familia ya mwenda zake. Pili, mimi ningesema mimi kama Gwiji. Your Excellency, hapa Lamu jina langu kwa ground naitwa Gwiji. Na Mheshimiwa Deputy Governor aliniita Gwiji Kamau kwa sababu tulikuwa marafiki sana wa dhati kwa miaka 2, na nilikuwa tunaongea kila siku at least asubuhi au jioni. Mpaka ikafika wakati bibi yangu ilikuwa ananiuliza hiyo namba kweli ni ya Deputy Governor ama ni ya kitu kingine. Lakini alipochukua hiyo simu akapiga, ilikuwa ni ukweli, alikuwa ni Deputy Governor, na akamwambia kwamba Mheshimiwa Rais Ruto alitupatia zawadi hapo Lamu County kutupatia PS, the only PS from Lamu County tangu uhuru ipatikane, na kwa hivyo utuachie tufanye naye kazi pamoja. Na kila katika maongezi yetu Mheshimiwa mwenda zake alikuwa tu na mambo matatu ambao anapea kipaumbele. Vipi tutaleta usalama hapa Lamu County? Vipi watu wetu ya Lamu County tutawajenga kiuchumi? Na ya mwisho ambao ni muhimu kwake ni vipi tutaleta umoja na kuleta watu pamoja, viongozi na watu wa Lamu, ili we are to peacefully coexist in Lamu County. Kwa hivyo sisi tunasema we will make his vision our mission, tuhakikishe ile ndoto yake alikuwa anataka inatekelezeka. Ya mwisho ni kusema Mungu amweke mahali pema peponi na kutaka familia yake Mungu aipatie subra kwa wakati huu mgumu. Asante sana.
Thank you, sir. Pigeni makofi PS wetu. Ningependa kwa heshima Bishop mniruhusu niweze kukaribisha Senator wa Murang'a anaitwa Joe Nyutu. Pigeni Senator makofi. Huyu ni senator wa kutoka Murang'a, amekuja kuomboleza pamoja na sisi. Karibu Senator.
Asante Seneta Githuku, seneta mwenzangu, Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, familia ya mwenda zake ndugu yetu Munyua, Deputy Governor, wachungaji wote wakiongozwa na askofu, viongozi wenzangu na wote mliofika. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Basi kama alivyosema mwenzangu, mimi naitwa Joe Nyutu, ni seneta wa Murang'a na askofu Murang'a ndilo jimbo ambalo ama ambamo Wakikuyu wote walichimbuka. Na kwa hivyo nimekuja hapa nikijua kwamba naibu gavana aliyetuacha lazima na yeye pia ako na mizizi kule kwetu Murang'a, manake Wakikuyu wote walitoka kule kisha wakasambaa katika kaunti zingine, na ndiyo maana nimefika hapa. Niruhusu nimpe bibie mwenda zake pole zangu, na mimi nataka nikuhakikishie kwamba hao vijana wako wawili wavulana, mimi najua kwa sababu ya Yesu ndoto zao zitatimia. Semeni amina. Watasoma wafike kokote walikotaka kufika, kwa sababu Mungu yu hai. Na kwa hivyo jikaze, jipe amani. Mungu akuneemeshe daima dawamu. Mimi sijakuja hapa kusema mengine, ila nimeandamana na Mheshimiwa Naibu Rais ili tuje kuleta rambirambi zetu kwa hii jamii. Lakini ningetaka nimjibu kwa mapenzi makubwa dadangu Muthoni ambaye amesema kwamba huku hakuna mlima. Mimi nataka niwaambie kwamba injili ambayo naibu rais amekuwa akihubiri ni kwamba wanamlima waungane. Naibu rais hajawahi hata siku moja, na kama kunaye aliyemsikia anikosoe, hajawahi hata siku moja kusema kwamba mlima uungane, pwani wasiungane. Jibu ni kwamba mlima waungane, pwani waungane, Nyanza waungane, halafu sote tuje tuungane kama Wakenya. Na kwa hivyo nadhani si sawa. Hata mataifa, hata bara huungana. Tuna African Union, tuna European Union, tuna United States of America.
Itakuwa ni makosa ikiwa sisi kama Waafrika tutasema tuungane as African Union, halafu European Union watuambie kwamba tunafanya makosa kwa kusema sisi tuungane. Na kwa hivyo muungano tunaotafuta wa mlimani sio muungano wa kutenga Wakenya wengine. Lazima nyumba iungane, ndipo nyumba zote tena zije pamoja. Na hayo mambo ya one man one vote one shilling, huo ni mjadala ambao utakuwepo. Wale wanaosema one man one vote one shilling watakuja pale bungeni watoe maoni yao. Wale wanaosema 1 kilometer 1 shilling watakuja tujadiliane. Wale wanasema one cow one shilling, tutaungana sote tuzungumzie hayo. Kwa hivyo mwisho kabisa niseme kwa ruhusa ya askofu kwamba ni vizuri kuheshimu wapakwa mafuta. Upako. Naibu rais aliyeketi hapa alipakwa mafuta kwa njia ya kuapishwa wakiwa na mheshimiwa rais wetu mpendwa William Samoei Ruto. Jameni, tuheshimu rais wetu William Samoei Ruto na tuheshimu naibu wake Riggy G ambaye amekaa hapa na makosa yake ni kusema tu watu waungane. Hakuna mengine. Tuheshimu viongozi wetu ili na sisi tukapate heshima. Nataka nikome hapo na niulize gavana wetu hapa, gavana wa Lamu, hayo yaliyosemwa na walionitangulia kwamba huyu mama mwangalie unapofikiria kuleta deputy governor mwingine, mwangalie mipango ifanyike na mambo yaendelee vizuri huku Lamu. Kwa hivyo Mungu na amlaze mahali pema ndugu yetu Munyua. Asanteni.
Thank you. Asante sana, mpigieni makofi Senator wa Murang'a. Wa mwisho kabisa atakuwa ni Mheshimiwa Cate Waruguru. Pigieni makofi Mheshimiwa Cate Waruguru.